Shem, Shem please, njoo nisaidie kulokota kanga yangu.
Ah, we shemeji, nitakuchungulia.
Shem, so uone nikiinama utanichungulia zaidi please.
Shemeji, sukari ya kaka shemeji, naogopa.
Usijali, njoo nisaidie. Njoo.
Shemeji ana utani huyu.
Usijali, nisaidie.
Shemeji nakuja.
Nilijenga nyumba kwa imani, nikaiweka juu ya amani.
Yaani mke wangu, kati ya vitu ambavyo sijawahi kukosea kwenye maisha ni kukuchagua wewe kuwa mke wangu.
Kwa nini?
Unadhani rangi ni rahisi kuipata?
Hamna baya, kawaida.
Hapana mke wangu, wewe ni mzuri sana.
Asante.
Alafu unajua nilikuwa nataka nitoke nikakumbuka kuna jambo nataka tuzungumze. Tutakuwa na ugeni. Ya, kuna mdogo wangu anakuja, atakuwa hapa siku mbili tatu. So akaniomba aje hapa kwa sababu si unajua bado sio mwenyeji. At least akizoea mambo akiwa vizuri basi anaweza akaondoka.
Sawa, anakuja lini lakini?
Nadhani hizi siku mbili tatu.
Sio mbaya kwa kuwa umetoa taarifa mapema, tujiandae vizuri.
Kuandaa chumba chake vizuri.
Sijali.
Umkirimu mgeni basi na vipaja paja nini vya kuku.
Sijali kipenzi.
Natoka nikuletee zawadi gani?
Niletee ice cream.
Niletee ice cream. Mtoto anachanganya wewe. Okay.
Ila wahi kurudi.
Don't worry babe. Okay. Take care.
Haya, bye.
Haya haya basi.
Haya.
Nilijenga nyumba kwa imani, nikaiweka juu ya amani.
Aha. Karibu bwana.
Asante blaza.
Hapa ndo tunapolaza mbavu zetu bwana.
Sawa blaza, mimi nimeona mambo sio mabaya bwana.
Kawaida bwana. Kama nilivyokuambia nakuja kukupokea alafu nawahi mara moja hivi, kwa hiyo jisikie uko huru. Chakula kipo ndani na nataka nikuonyeshe sehemu ya kupumzika. Kwa hiyo mimi nadhani nikirudi tutazungumza vizuri.
Sawa blaza bwana, mimi kwa hiyo ila aisee. Mnafaidi.
Sasa mdogo wangu ya michomekeo, ndio maana nasikia uko unasumbua sana kwa kijijini.
Ah. We, blaza, yaani sasa hivi kule Monkeni nikipita kwa tembo miuno kiuno cha mapenzi, tembo kiuno cha mapenzi oa na wanyosha. Yaani sasa hivi tembo kiuno cha mapenzi, tembo miuno, tembo mnyosho oa na wanyosha vibaya mno. Mzee wa kuwanyosha, yaani mzee wa humu tu unajua.
Sasa mdogo wangu hapa mjini angalia usije ukanyosho wewe.
We blaza, kumbe unijui? Muulize mama atakwambia. Bi mkubwa na historia yangu. Mimi mzee wa kuwapigia humu tu. Yaani nawanyosha. Bi mkubwa kila siku anapelekewa kesi pale, katunyosha, kawanyosha watoto wetu. Wewe blaza, utaona mwenye si niko hapa.
Kwa maneno yako mdogo wangu mimi na wewe hatuwezi tukamaliza. Twende nikuonyeshe sehemu ya kupumzika ili mimi niwahi basi.
Ah, sawa blaza.
Aha. Habari za mida.
Ah, fresh blaza isi. Sijui huko.
Joto vipi?
Ah, blaza. Ah, da kuna joto. Sema umefunga hii na hiyo hapa. Ah, hapo mimi kidogo fresh.
Sasa ndo shangae hii unaipeleka kule Songea unaifunga. So utaonekana mwehu.
Ah, itakuwa na kazi. Sasa hiyo kule ukifunga jau ila huwezi amini nimeoga mara hizi mara tatu. Ah, nimeingia kule toilet kule umenifurahisha umefunga ile bomba. Ah, nitakwambia kama bata tu mimi. Ah, mimi raha kinoma yani.
Sasa nikwambie, mwisho wa mwezi utanisaidia kulipa bili.
Ah, sasa blaza mambo ya bili wewe ndio mwenyewe mtaalamu mimi nakutegemea.
Sasa blaza, unajua mimi toka natoka nyumbani shauku yangu kubwa nije nimuone shemeji yangu, maana naambiwa kaka kwa mzungu, kwa mzungu, sijai kumcheki kasema nikifika pale nimcheki, nakuja hapa. Toka nimefika mpaka sasa hivi sijamuona blaza.
Sogea mna dogo. Alikama mimi nimeoa mzungu nani?
Sasa wewe kakangu wewe mimi nisijue.
Sasa nimeoa tu mwanamke mweupe, wanaita maji ya kwanza yale.
Blaza wewe mbaya wewe. Nitakosa nifanyie mpango na mimi. Unitafutie mzungu.
Mdogo wangu hujaacha vituko. Bahati mbaya hujamkuta kwa sababu alitoka, ndio maana ulikuta chakula kimeandaliwa nini, lakini utamuona yupo. Yupo.
Okay.
Sasa sikia. Nimekuja hapa mara moja nibadilishe nguo, eh? Twende bwana tukacheki games. Unajua leo mechi ya Simba na Yanga, leo kuna dabi.
Hapo hapo kwenye dabi. Niko napataka hapo kumbe na shabiki.
Upo upande gani?
Mimi ni Yanga. Inaenda kwenye kata hivi. Yanga mtupu. Yaani ukinichana cha hapa ni Yanga tu.
Sasa sikia. So mtufungi unipigie makelele, utakuja mwenyewe nyumbani.
Hapo kwenye peke yako utajichanganya. Wewe hujui kama mimi nilivyo. Yaani mimi huwa sisomeki. Mi kama Sulemani mwalimu msaliti wewe pala la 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 la. Yaani huku nipo kwa maneno, huku nipo kwa vitendo baba. Sisomeki.
Sasa mwanangu pale tumepigwa. Kaza sio tumefedhesha Simba. Pale tumepigwa.
Ila blaza, yule jamaa anajua kwanza. Yule jamaa anajua, alafu unaona kabisa yule jamaa anawauma watu wengi. Na mimi ndo niko kama jamaa yule.
Unafiki.
Yeah, eh?
Unafiki.
Hiyo kwa ushaelewa kwa D, si unayo D?
Angalia.
Kwa hiyo blaza bwana, lakini jambo la mwisho ni bwana, tukitoka kucheki game, tukija hapa. Muone kitu hiki hapa hiki. Takao niashie hiki kitu mwanangu, nipige uno hapo ulione kwanza uno wangu. Ulipige uno hapo ulisaminishe na mimi mdogo wangu. Sasa nielewa.
Takupeleka kwenye mabendi huko.
Utatisha blaza.
Wewe unaenda hivyo hivyo au Fresh tu bwana.
Na nini? Hapa si au nyama?
Unyama tu.
Lakini
Unyama. Navaa jezi naenda hivyo. Mimi navaa pesi hapo.
Kule mkoani ila ja watu wanione kidogo.
Huko mjini unavaa mpaka huko vinjuka eh.
Au sio?
Eh.
Fresh.
Ngoja badilishe basi tuondoke.
Basi mimi basi nakusikilizia hapa.
Haina no.
Nilijenga nyumba kwa imani, nikaiweka juu ya amani. Kumbe ndani ya nyumba yangu kulikuwa na siri ya zamani. Macho yako yakawa mbali.
Dogo. Njoo mara moja. Sielekee hivi.
Eh, nende.
Okay, sasa sikia. Umeona dada pale dukani pale?
Eh, namuona.
Enda kamuite.
Aje hapa.
Mwambie aje hapa.
Fresh.
Poa basi.
Nilijenga nyumba kwa imani, nikaiweka juu ya amani. Kumbe ndani ya nyumba yangu kulikuwa na siri ya zamani.
Mambo dada.
Poa, vipi?
Ah, yule mkaka pale anakuita.
Sawa.
Mambo? Poa mzima. Sorry. Unaweza kukaa tuzungumze kidogo? Sio kwa ubaya lakini.
Okay, kwa sasa hivi sawa, lakini naomba ufanye haraka kwa sababu nina haraka huko.
Okay, poa.
Okay.
Mimi nashukuru kwa kukubali wito wangu. Labda nijitambulishe kwanza nifahamu. Mimi naitwa Tembo, lakini wengi wananiita Tembo Miuno, sukari ya walembo, baba kuwanyosha. Siku ya leo najiona mwenye bahati sana kukutana na wewe. Sijajua unaitwa nani?
Mimi naitwa Esther.
Yaani kajina kako tu kazuri, kajina kako kanashawishi. Ama kweli wazazi wako kwa sababu kukupa jina la Esther, maana uzuri wako na hilo jina yani vinaendana kabisa. Labda nisikuchoshe sana. Mrembo Esther, najiona mtu mwenye bahati sana kukutana na wewe, kwa sababu nilihisi kabisa siku yangu ya leo inaenda kuwa kama dhaifu, inaenda kuisha nikiwa nimenyongea kwenye moyo wangu, lakini nilivyokuona wewe, nimefurahi sana. Labda nisikuchoshe sana Esther. Unajua ningependa kukufahamu zaidi ili moyo wangu uendelee kuwa na furaha zaidi. Inamaanisha nahitaji ukaribu wako, ikiwezekana ufungue kabisa moyo wako na uje uingie kwenye ulimwengu wangu. Nakupenda Esther.
Samahani kakaangu. Mimi na wewe ndo kwanza tunaonana hapa sasa hivi. Kwa hiyo hunijui, sikujui. Nashangaa from nowhere unatokea unaniambia unanipenda. Sikuelewi kwa kweli.
Come on Esther. Nisikilize. Yaani kukutana mimi na wewe leo na mpaka tumekaa hapa tunazungumza, huo ni mwanzo mzuri sana wa kufahamiana. Na labda nikwambie kitu kimoja Esther. Endapo utakubali ombi langu, ndio itakuwa furaha ya maisha yako. Tafadhali naomba nielewe.
Hapana kakaangu, kwa hili sitaweza. Na kama una chochote cha kuniambia, ni bora ungeniacha niondoke, kwa sababu nilikwambia nina haraka.
Sawa Esther. Huenda pengine una mashaka, lakini sio mbaya. Unaweza kusaidia namba yako tu ili tu tunawasiliana, sio kwa ubaya.
Bye basi, mimi naondoka.
Okay. Sawa mrembo. Uwe na siku njema. Huyu ameisha huyo. Huyu anakuja kwenye njia ya kumnyosha. Ala.
Sasa dogo, mimi naingia kwenye mishemishe ndugu yangu.
Mume wangu, kwa hiyo
Baadaye basi.
Nakupenda kipenzi. Kuwa makini baby. Unajua nakupenda kipenzi.
Nakupenda pia.
Kweli.
Yeah.
Alafu nikwambie nini? Leo sichelewe kurudi baby.
Sawa, usijali. Take care.
Sawa, bye.
Poa mwanangu, basi mimi baadaye.
Nilijenga nyumba kwa imani, nikaiweka juu ya amani. Kumbe ndani ya nyumba yangu Kulikuwa na siri ya zamani, macho yako yakawa mbali.
Shem, Shem please, njoo nisaidie kulokota kanga yangu.
Ah, we shemeji, nitakuchungulia.
Shem, sasa huoni nikiinama utanichungulia zaidi, please.
Shemeji, sukari ya kaka shemeji, naogopa.
Usijali, njoo nisaidie. Njoo.
Shemeji ana utani huyu.
Usijali. Nisaidie.
Shemeji nakuja. Hii hapa shemeji.
Nisaidie basi kunifunga.
Ah, we.
Shem bana, usijali, nisaidie.
Najua hiyo. Ah, we.
Shem nifunge, mbona hivyo?
Najua hiyo shemeji.
Nisaidie.
Shemeji, hiyo utamu wa kaka huo.
Usijali bana, nisaidie. Bado.
Eh?
Bado nifunge vizuri.
Naogopa shemeji.
Bado.
Shemeji bana.
Nilijenga nyumba kwa imani.
Yaani ndo nini yani? Mwanaume mzima unakimbia ndani. Hivi unajua mimi nilikuwa nahitaji nini? Mbona upendi kujiongeza wewe? Aya, so umetoka huku nje hivyo kifua wazi manake? Unakuja kuuza garden yako, si ndio?
Wewe unataka kitu gani zaidi ya ujinga tu? Yaani nimekuangalia muda mrefu unajizungusha zungusha hapo ndani, unajizungusha zungusha, kumbe una mambo ya kijinga namna hiyo. Sasa unanivuta unanipeleka chumbani kwa kaka, unataka nini?
Nani ya mjinga, ujinga unaujua wewe.
Afu nimeshakuona wewe hapo, wewe sio mwanamke wa ovyo kumbe. Yaani wewe mimi hata kama naitwa tembo miuno siwezi kupiga miuno wewe, wewe vipi wewe?
Miuno gani hapo ulipo? Yaani kwanza inaonekana wewe na kakako ni wale wale, ni koo zingine bana, sisi tunaolewa za nini?
Wewe nakuheshimu sawa, nakuheshimu. Nakuheshimu sawa. Usinipande kichwani, nakuheshimu.
Wapi? Wewe na kakako sawa sawa.
Afu juu kuna wanawake wengine sio mtokea. Hivi blaza kamchukua wapi mwanamke? Mbona kama mjinga mjinga mjinga? Yaani kuna watu wanapata wanawake wenye busara na hekima na maadili, lakini hapa hamna kitu kabisa. Ah.
Nilijenga nyumba kwa imani, nikaiweka juu ya amani. Kumbe ndani ya nyumba yangu kulikuwa na siri ya zamani.
Hivi unajua gharama anazotumia kukupeleka wewe shule mpaka hapo ulipofikia?
Hapana.
Sasa nataka uniambie kwa nini umeamua kunivua nguo?
Hapana kaka, sijafanya.
Kwa nini umeamua kunivua nguo? Wewe unafikiri mimi mbele za majirani nikipita hapo naonekanaje?
Samehe kaka.
Mimi silali kwa ajili yako wewe na kupambania ili usome, lakini unafanya ujinga.
Ni bahati mbaya kakaangu.
Sasa nataka uniambie mwenye huo mzigo ni nani?
Bahati mbaya kaka.
Bahati mbaya?
Kuna binti analia kimya, amebeba mzigo moyoni, anasubiri haki ifike, anasubiri jina litajwe. Kaka yake anatafuta jibu, mimi naye natafuta jibu, tukatembea njia moja.
Hivi Shem, mimi naomba nikuulize swali moja. Hivi nyie kwenu kweli ni wazima?
Yaani kivipi yani?
No, nimeona juzi umekimbia mechi.